Social distancing ni kwa ajili ya kujilinda na kuwalinda tunaowapenda. Lakini mzee wa commercial, unajua siwezi kuacha deals. Kipindi hiki vikao vyangu vyote nafanya
Hey, inakuwaje mzee, uko poa?
Ya mambo vipi?
online. Bigi Makini inanipa jeuri ya kufanya mambo yangu bila kikwazo.
Sasa ile document nilikutumia kwenye email, umeicheki?
Yeah, document nayo.
Naomba basi uisign, uscan, unitumie.
Aya, subiri tu one time na kutumia sasa hivi. All right.
AI Document Distortion Correction inasaidia document zangu zinawafikia fresh na kila kitu kinasomeka vizuri.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
What's good SNS, nakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, napiga story live na DirectorKenny. Kama unavyofahamu teknolojia ya mtandao inazidi kufanya kazi. Ni aje Kenny?
Eh bana, kama kawa.
Shwari, mambo unasemaje bwana?
Da, Mungu ashukuru, Mungu abariki mwanangu.
Mimi kila nikikupigia by the way unaonekana ni mtu ameshemishe sana. Ratiba yako ikoje kwa siku?
Ah, ndugu yangu, ratiba yangu ipo tight kama naweza kusema kila siku ratiba yangu ipo tight kwa sababu kila siku na langu saa 10 naamka saa 3, saa 4 kila siku. Na hata kama sina kazi nishajizoesha hivyo yani, kwa hiyo da, hata kama sina kazi najipa kazi yoyote tu, mradi tu naweza kusoma una nini, mradi tu niwe busy yani, unajua.
Na hii ni kwa sababu ya masuala yako ya production ama kuna mengine ambayo unapenda kujifunza?
Ah, it's all about production yani. Kwa mara nyingi huwa natumia muda mwingi pia kama sipo location, sipo na edit, natumia muda mwingi sana kusoma na kujifunza zaidi kitu gani kinaendelea katika dunia hii, si unajua
Okay.
kitu gani kipya, vitu gani vimeingia na technique mpya nini hivyo.
Okay, tukibaki hapo kwenye kujifunza, niambie, naamini kuna video zingine inawezekana nje na ndani ya Tanzania unazitazama, na sasa hivi labda kuna video yako unayoipenda ambayo hujaiongoza wewe, inawezekana ikawa nje ya Tanzania ama ndani ya Tanzania.
Yeah, kweli.
Ni video gani unaweza kuitaja?
Ah, vile ambayo naipenda ah, labda Lost Town,
Okay.
ya Nick ile pale bwana.
Ile Kaka Tuchati.
Nick ameua sana mwe. Hiyo ndo ambayo naikubali, muda mwingi naangalia sana kwa sababu ile idea huwezi amini, ile idea nilikuwa nayo kwenye video ya karantini, ibidi nifanye vile vile, ushanielewa? Na ngoja nishajifunza kila kitu jinsi ya kufanya na nini na kila kitu. Hey, kama wiki ijayo unataka tushoot, tunakuta wiki hii imetoka ile dai bana, kumcheki Nick bana, mwanangu idea, huwezi amini idea kama nilikuwa nayo hii. Ah, basi akacheka sana. Hebu tufanye vile tena ndugu yangu. Kwa hiyo naikubali kwa sababu ni ilikuwa ni same idea kama kwangu na nini. So ndio maana naikubali sana na Nick ametendea haki video perfect kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile vile, yani tunachokiona pale ndio kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya kwenye quarantine.
Yeah, kwa sababu kantini imeeleza kwamba labda Dalini yupo kwake, Simba yupo kwake, akina Rayvanny wapo makwao, afu mwisho wa siku wana join live Skype nini mazoom hivyo. Labda wanaingia live labda Instagram huyu si hivyo. Hii yani vile kila kitu. Sasa ndio hivyo bwana, unajua idea ukiwa nayo usubiri kae sana, bora uitendea haki hapo hapo tukifikiria kitu yani. Kwa sababu unajua idea sometimes zinaweza zikagongana nini ndo kama hivyo. Bidi tufanye tu option ile pale nyingine, lakini tumshukuru Mungu imetoka vizuri na watu wamepokea. Yeah.
Na ukiangalia kitu gani kina miss ama unaona yale mawazo yako yote yameweza kufanyika ama kuonekana kwenye Kaka Tuchati?
Ah, pale naweza nikasema labda huwezi kwenda kuwa perfect kila kitu, hamwezi kwenda sawa mawazo yale yale, hapana. Lazima kuwa kuna vitu ambavyo vimepungua kwangu na kuna vitu ambavyo yeye Nick alifanya zaidi. Si unajua kila mtu na mawazo yake.
Okay, by the way, big shout out sana kwa Nicholas kwa kuweza kudirect hiyo video, na kama unavyosema ideas ziligongana. Hivi ilishawahi kutokea kwa mfano unataka kufanya video hii, achilia mbali hiyo Kaka Tuchati, ilishatokea coincidence kama hii? Kwa maana kwamba ulikuwa na idea fulani alafu kabla hujaifanya unakuta kuna video nyingine tayari zishafanyika.
Zipogo hizo, zipogo unaweza kukuta labda kwa sababu sometimes unakuta mimi na Nicholas tumezoeana au na director wengine nini, so sometimes unakuta kufikiria kitu labda si nisemaje, lakini hiyo inatokea sana, inatokea mara nyingi.
Ulishawahi kumsimulia Nicholas hii idea yako?
Yeah, nimwambia before shooting.
Yeah, kabla hawajafanya Kaka Tuchati.
Sikumwambia mimi. Sikumwambiaga hicho kitu, lakini tu alivyotoa nikasema bwana, da. Huwezi amini mwanangu ana idea hiyo hiyo hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, lakini ukaja vile vile kutumia simu kwenye performance ya Diamond kupitia ile ya MTV. Niambie, ulitegemea impact ambayo imeonekana na kwa nini pengine uliamua kudecide kutumia simu?
Kingine labda niseme tu mimi walituma MTV kama MTV walituma vitu vyao wanavyohitaji, yani kwamba lazima inabidi ushoot, I mean, inabidi ushoot kwenye iPhone na usetting mfumo wa 4K, unaelewa? Kumbe ile ilikuwa ina maana kwamba kwenye teaser, yani kwamba kutease ile bwana, kumwambia bwana yo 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 wewe labda Idris Elba bwana niko Diamond Platnumz nini na nini, kumbe inabidi tumie simu alafu hiyo performance ifanyike na kamera au vyovyote utakavyofanya wewe, lakini mradi unataka kitu poa, unaelewa? Kwa mimi nilivyoona iPhone, nikasema acha mtambo mzima nipige na iPhone, unaelewa? Kabidi nishoot mtambo mzima na iPhone. Kushuti, kutuma kwa salamu, sasa mwambie bwana mtumiaje simu sasa? Kati inabidi mtumie kamera kubwa na nini na nini. Ikabidi awatumie jamaa. Kwa watumie jamaa, akakubali mchongo. Tunataka hii tu hivi hivi. Kwa sababu sisi ilibidi turudi, tulitaka kabisa turudi tusha arrange kamera tena na nini, ushanielewa, imebidi tushuti upya, lakini baadaye inakuja feedback kwamba jamaa wamepitisha mchongo. Tukasema basi ngoja aondoke hiyo hiyo tu fresh. Kwa sababu sisi tulikuwa tushachelewa na muda ulibidi, yaani mfano kama inabidi tukabidhishe leo show, I mean, inabidi ukabidhishe one week before, lakini sisi tukakabidhisha kama leo half show kesho kutwa. Tulikuwa tumechelewa yani. Sasa acha yeye ndo aiondoke hiyo hiyo tu ndugu yangu. Ongea salamu, jamaa alipenda kwa hiyo ikaondoka. Lakini dhumuni letu ilikuwa ni tushoot na kamera.
Kwa hiyo Sallam SK alikataa kabisa hiyo, lakini mwisho wa siku MTV wakasema ni kali.
Alikataa. Sasa Salamu alikataa, lakini alikuwa tumia jamaa kwa akaipenda kwa sababu ilikuwa ni idea tofauti na no cut tofauti. Unajua kama uliweza kuangalia show yenyewe kwa kuna mpaka wenyewe kwa edit kama umeshoot tu simple, hamna ubunifu, wanakuwekea hata wenyewe ubunifu wao mara kuweke sijui kama mila mila fulani hivi, sijui kama wanaweka wana hadi effect zao mradi isichoshe mtu akiwa anaangalia, kama sio kibunifu zaidi. Lakini kama kibunifu wanaacha tu wakati wafanye nini, au wanakumixia na video yako mwenyewe. Yeah.
By the way, tulizungumza hapa tukasema kwamba ile ni performance kali kuliko performance zote, kwa sababu tunaona wapo wengine ambao walijaribu kutumia band kujipanga sana na nini, lakini kilichofanyika mle Diamond, mbali na kutuonesha tour ya nyumba yake, tumeona ameweza kuentertain vile vile kwa kuweka vionjo vingi sana kwenye ile video. Zile idea zote zilikuwa ni za kwako, kwa sababu nimeona kwa mfano zile drums zimeonekana sehemu tatu tofauti kwenye location tatu tofauti, na zilikuwa ni set tofauti ama ni set moja? Nataka uniambie hilo, na ile idea yote ilikuwa ni ya kwako, kwa maana ya kile ambacho tumekiona.
Unajua mara kwanza tena tunapata taarifa tulikuwa tunashoot nyumba quarantine location, so Sam akacheki bwana, inabidi mshuti clip ya MTV kuhusu mambo ya corona na nini, inabidi ondoke mapema. Tupo location hapo, tukafikiria tu idea fasta fasta kama quarantine, kwani tusiweze tu hata nyumbani tu fresh. Kwa hiyo huko tunashoot, huko tunafika, huko tunafanyaje pale? Tukamcheki Bajuni, Bajuni ikabidi amuite dansa fulani hivyo wa kike ambaye kama unavyomuona yule. Akaja bwana, tukamwambia bwana, inabidi ufanye vitu kama alivyofanya mwanadada kwenye Jeje video, tufanye vile vile. Basi akawa anakula tizi mdo, sisi tunashoot. Tulivyomaliza akamwambia kesho tukutane mapema home kwa Nasibu. Kwa hiyo tukakutana asubuhi pale, Tukafikiria idea zaidi bwana, ndio tutashuti tu nyumbani, lakini tunafanya kitu cha tofauti. Ndio tutashuti nyumbani, vyumbani na nini, lakini tunafanya kitu tofauti. Tukaja idea kwamba kwa nini tusipige kama live band ambayo tunaweka drums, I mean, kila sehemu kuna drums, labda chumba cha nguo, sebuleni na nje pale kwenye swimming, kwa sababu tunaonyesha mandhari nzima ya nyumba. Basi baada ya kutoka ile idea, idea kwa Nasibu. Kwa hiyo tukamcheki Tudi Thomas ambaye ni sound engineer pale, bana tunaweza kupata drums za nini, wapigia kina Ima, kina G-Sax kwa ajili ya saxophone na nini. Kwa hiyo jamaa akaja, tukafanya rehearsal kama nusu saa nzima hivi siku ile. Baada ya kupiga rehearsal tukaja kushuti clip yenyewe, na clip yenyewe tumeshuti kwa saa mishale kama saa 11 hivi, jua linaenda kuzama, afu kuona hali fulani ya mvua mvua hivi. Tukasema hapa mvua ikizingua hapo sitakuwaje, inabidi tukimbize fasta fasta. Tukapiga kwa sababu nyimbo ilikuwa na dakika 3, kwa hiyo ndani ya dakika 3 ibidi tumalize kila kitu. Yesu akachukua nusu saa tukashuti hivyo.
Na unajisikiaje sasa kwa hiki ambacho, kwa maana ya impact ambayo imeonekana baada ya performance hii kuwa imeshaenda hewani na nini, watu wengi wamezungumza, page mbalimbali wameweza kuizungumza kwa upana zaidi kwamba ni performance kali. Wewe kama director na mtu ambaye umeishoot unajisikiaje?
Kwa mimi lazima nijisikie furaha kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea mapokezi itakuwa hivyo. By the way, yule ni mtu mkubwa sana Nasibu. Naweza kusema ni kwake yeye anaweza akawa ashategemea au ashazoea vile vitu, lakini kwangu mimi labda naweza kumwambia bwana da, nisikia furaha sana, afu na tuka-upload YouTube na ikaingia kwenye trending, bwana, sikuweza kuamini, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu hiyo bwana. Yeah. So nisikia poa sana.
Sawa, Kenny, okay. Umefanya kazi nyingi sana za Diamond na kiufupi ni kazi nyingi sana za Wasafi. Niambie ni video gani pendwa kwako katika video zote ambazo umefanya?
Mimi video yangu Pendo bado haijatoka. Bado sijaishoot yani. Bado sijaishoot yani.
Kwa
Zote nazipenda, lakini ambayo naipenda zaidi bado haijatoka yani, bado sijaishoot hiyo.
zote ulizozifanya hizi uzipendi?
Nikija kuishoot hiyo itakuwa hatari zaidi kuliko zote.
Na ni ya Diamond ama ya nani?
Siwezi kutaja nani, lakini bado haijatoka yani. Ikitoka hiyo itakuwa kali zaidi. Kwa zote nazikubali,
Kwa hiyo video zote ulizozifanya unaona kabisa
lakini hiyo ambayo naikubali zaidi bado haijatoka hiyo. Hata kushoot sijashoot.
ni video gani katika video ambazo umefanya za Diamond zimegharimu bajeti kubwa sana?
Bana. Naweza kusema video zote zimegharimu hela nyingi kwa sababu jamaa ana invest sana katika video. Hatakagi masiara kabisa kwenye upande wa video. So lakini ile imeondoka sana Jiji. Jiji unaona vile simple, lakini Jiji imekula hela sana ile video. Jiji, Mzee One na ipi nyingine? Bana, karibu zote ndugu yangu zimekula hela, lakini Jiji ndio kama imekula sana hivi, imedumbukiza sana. Imekula sana hela ile. Kwa sababu ile modo tu kumsafirisha kutoka hicho kisiwa ni milioni 5, imagine. Tiketi yake tu ni milioni 5.
Yule dada ambaye ameonekana anaitwa Malika, eh?
Yaani hiyo ni ndege tu yani kwa kutoka hapa mpaka Reunion.
Malaika.
Sio chini ya milioni 5. Tunaelewa, bado hapo maradhi yake na nini, na wewe pale hawezi kama amefika afu kamfikisha kwenye lodge za Sinza, ni uongo, lazima akae kwenye 5 star hotel na nini. Kwa kafikia Dar, tukaenda kutoka Dar tukaenda Zanzibar. Imagine nimesafiri na crew yangu Zanzibar na tumekaa wiki nzima Zanzibar. Tunashoot leo si ni tunapumzika zetu. Yaani kama tuko na enjoy, unajua zile video ambazo mnashoot huku mna enjoy. Kama mko, yani kama tu mmeenda zenu ku enjoy, yani ndio jiji ilivyokuwa. Kwa hiyo ni video ambayo ilikuwa haina stress kubwa, japo sisi kubwa kwa sababu vifaa tumevikodi, inabidi ulipe kwa siku. Na sisi tumekaa pale karibu wiki nzima, hoteli na nini, kama unavyojua hoteli Zanzibar so cheap hivyo, ambazo inabidi sisi tukae, na tumekaa sio chini ya wiki nzima na tuko crew kubwa. Unaelewa hapo. Bado yani hao malazi si bado tena transportation, unajua tena gani kule ni kisiwani.
Jiji imekula sana hela ndugu yangu.
Na roughly labda kiasi gani labda unaweza kusema kwa haraka haraka jumla ya budget yote kwa Jeje?
Wajeje kwa haraka haraka mbona kudanganya. Kuna ma stylist hapo, kuna madansa bwana. Jeje mwanangu amekula hela kutaja tena, mambo ya TRA ya bwana, tuachane nayo.
Okay, sawa. Kenny, kwanza nafahamu, hongera by the way kwa sababu hatujai kuzungumza tangu kipindi kile umeshinda tuzo na vitu vingine na nini.
Kweli.
Niambie, ukiwa kama director ambaye sasa hivi una tuzo mkononi, hii imekupa heshima kubwa nafahamu, lakini niambie wewe binafsi imekufungulia mipaka gani ama kipi ambacho unaona kimefunguka sababu ya kuwa umepata hiyo na mambo mengine mengi sana makubwa ambayo umekuwa umeyafanya ndani ya muda mfupi?
Cha kwanza tuzo imenifanya, unajua imenifanya niwe naheshimika zaidi tofauti na vifaa ambavyo nilikuwa sina tuzo katika Afrika. Kwa sababu ukizungumzia director gani ambaye ana tuzo Afrika, na ni mimi hapa bala na nani mwingine ambaye chukua nani yule. Naweza kusema kwa mwaka huu, kwa mwaka jana yule pale ni mimi pekee yangu nilichukua tuzo. Ukiangalia East Africa, Afrika kiujumla, Afrika sidhani kama kuna director mwingine alichukua tuzo ambayo inahusiana na Afrika nzima. Sikumbuki. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni feedback nyingi sana nimezipata kutoka nje, wasanii wengi sana. Kwanza kuanzia tu pale niliposhinda tuzo pale wapi? Nigeria. Ukumbini pale wasanii wote. Kile kichwa namba nini nini bana. Chukua nabadilishana sana namba pale, business card kibao zimetoka sana pale. So tuombe Mungu, corona ndo imekuja tena kipindi kibaya ambapo nilikuwa na booking nyingi sana za nje mwaka huu. So tumesogeza mbele mpaka hapo ndege zitakapoachia. Kwa hiyo ni mawe mengi sana ya nje ambayo nategemea kuyafanya, lakini corona tena da. Yeah. Kwa hiyo imenipa connection kubwa sana na heshima.
Na Zoom Production imekuwa ikifanya kazi kwa asilimia kubwa na wasanii wa WCB sana, though sio kwamba wote, lakini asilimia kubwa.
Ilikuwa zamani hiyo ilikuwa zamani Zoom Production.
Kwa nini kuna ugumu?
Leo tuko kwenye Zoom Extra ambayo inafanya kazi yote.
Zoom Extra, sawa. Zoom Extra. Yeah. Imekuwa ikionekana kufanya kazi sana na wasanii kutoka WCB. Kwa nini? Kwamba mmeweka ugumu kwa wasanii wengine nje ya WCB kufanya kazi kwenu, kuna masharti makubwa sana ama nini?
Hamna, unajua kila mtu ana kitu chake. Labda ningesema mimi labda niseme wasanii wote mimi kwangu ni kama family, na kama wakiweza ku afford wanashoot na mimi. Mbona wasanii wengi sana nimeshoot nao watu wa nje tofauti na WCB, lakini wa WCB ni kama part of family of the family, so mara nyingi nakuwa nao, nashinda nao na ni business partners, ndio maana hivyo. Lakini wasanii wengi nashoot nao wa nje ya WCB, kama kina Vanessa, sema Vanessa yupo WCB, kina Ben Pol, unaelewa, wasanii wengi nje ya Tanzania na nje ya Afrika. Yeah. Sasa tu leo mfano labda uwe na production afu hiyo production ina ukaribu na lebo fulani, unaelewa. Kwa hiyo ile lebo haiwezi kupeleka video kwa watu wengine wakati ipo karibu na kampuni fulani ya video ambayo wanaelewana, hata kitu kama kurekebisha na kwa rahisi bwana, kushaidia na share na nini, so hivyo. Na urahisi wa lebo lazima uwe na production ambayo wanaelewana, kwa sababu ili ku minimize cost na nini na kila kitu. Mfano kama leo hii Atlanta, labda hata nini Sony au Universal, lazima wawe na watu wao ambao wanaamini kwenye production, ndio hiyo inakuwaga hivyo. Mfano labda okay, unataka kushoot video, ngoja tumcheki huyo hapo kwa sababu tunamudu, kwa sababu kuna labda kuna mtu wao anadili na video department ukiwa tayari kwenye lebo, kwa hiyo wana share na yule pale, yule pale na karibu na director fulani, wanafanya kazi hivyo inavyokuwa. Lebo yote ndio inakuwaga hivyo, lazima waingie hata mkataba, kama sio mkataba na production fulani, hivyo ndio lebo inafanya kazi, au producer na nini, hivyo ndio inafanya kazi. So mimi karibu sana WCB kwa sababu hiyo yani. Japo wasanii wa nje pia na shoot nao na nini, kama wakiweza ku afford